Hey, niaje watu wangu wa manze, Ray P Paul hapa manze, kama mko fiti, pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. Guys, unajua story ni mingi. Kiburi bado kijana wetu ako nayo. Na nyinyi wenyewe mnaona venye mambo inaendelea kuchemka. Na sijui anaitwa nani huyu bibi yake. Na sometimes mimi najiulizanga wanaume wengine kwani tulikosea wapi? Unapata mwanamke, mnapendana, mwisho wa siku sijui ni like huyu mwanamke anaongea sana. Sijui kama mmeenda pale kwa brightontheepl mkaona hiyo video. Mwanamke anaongea hadi anataka kupigana na mamake. Yaani hana heshima na respect. Eh? Juzi tulikuwa hizo side za Thika Road. Huyu jamaa anaitwa Clinton akataka kupigana na daktari. Daktari akampea tu punishment tu kidogo. Jana tukapigiwa simu. Brighton hakuwa na feel vizuri, alikuwa mgonjwa. Tukatoka hapa hivi na GB, tukaenda pale hivi tukapata place fulani hapo hivi inaitwa Karibu. Ni hoteli by the way. So jamaa alikuwa anabebwa tu kama mtoto mdogo. Yaani lakini bado kiburi iko. Bado mwanamke wake anaongea sana. Yaani mimi najiuliza sometimes like si wanawake mko na respect. Najua si nyinyi wote mko na hiyo design. Lakini kiburi like pesa ya mtu isifanye uko na kiburi bana. Eh? So tafadhali tu kama unakula jasho ya mzee na uko sure unakula jasho ya mtu bana, punguza mdomo. Usikuje ukafanywa mbaya. Naona kama Clinton saa hii ajielewi, yuko tu. Sasa sisi tunajiuliza ni kuroga amerogwa na huyu mwanamke ameoa ama inaenda aje? Yaani mwanamke hata hataki kurespect mamake. Mamake anamuongelesha anataka kupigana. Kuna nguvu. Pia nilisikia akisema amejifunza karate. Clinton anamfunza karate juu pia yeye kuna siku alikuwa anataka kupiga daktari hapo hivyo. So guys, tuendelee kuombeana mazuri. Hizi behaving zenye mna behave hapo hivyo hata sijui like msee ako Gulf ama ako sijui wapi huko. Wewe kazi yako ni kumkula tu pesa. Kidhaningi like kuna kitu yote itakusaidia kwenye maisha yako. Hakuna, imagine. Eh? So na wenye mko majuu, hizi vitu tunapost kila siku. Hai, hizi vitu tunapost kila siku. Shida yenu inakuanga ni gani? Mbona kwani hamnanga savings za nini? Zenye mnaweza jisavia wenyewe. Okay, sometimes hatuwezi charge. Juu unaona kama huyu ni mtu alikuwa ni bibi yake, alikuwa bibi yake. So alikuwa anamtrust juu ni bwana yake, akakuwa anamtumia do. Mwisho wa siku ndio hiyo pesa. Ameoa juu ya pesa yake. Sijui nini. Hey, lakini siku hizi kuna drama. Kuna drama bana. Wacha mimi niile tu kama vile niko. Hii mambo ya kuama. Acha tuendelee kama vile niko. Guys, mwanzo tuendelee kuombeana mazuri juu unaona hizi vitu pia sometimes zinatu affect hata sisi. Hata tukiwa huko nyuma ya kamera bana. Inabidi sometimes umetoka hapo umekuja kuongea. Mimi kwanza mnasemanga naongeanga sana. Niliacha kuongea. Juu kama kuongea ndio inafanya mnanikasirikia. Na ni advice unaenda kupeana. Wadau, tuendelee kuombeana mazuri. Uliona kijana wenu hapo saa hii kijana hana nguvu. Yuko tu. Na yaani hadi by then nilimhurumia, si ati nini, nilimhurumia. Kama huwezi ongea na huwezi tembea, sijui hata anabeba akipeleka kwa choo, sijui nini. Wadau, tuendelee kuombeana sana. Hii mambo yenye inaendelea kuendelea kwa hapa na hapa nje, vitu zingine za aibu. Hadi kwa familia, imagine mtoto wako ata grow akiwa anaona hizo vitu, babangu alikuwa anafanya hivi, babangu alikuwa na like hiyo kitu una feel aje? Na kama una feel uko na any like kitu yote unaweza kuwa nayo na unaweza kuwa like una feel hiyo kitu iko fiti. Manze, make sure una comment, make sure una like hii video, make sure una subscribe. Juu kazi tunafanya si rahisi. Hii kazi ni ngumu sana. Pia si napigwa bana, si ati ni nini, si mtu anatoka huko anakupiga. Unajua kuna time tushaivunjiwa hadi kamera na tu watu kwa ikuja hapa tukalilia mtu atu sijui nini nini. Hii kazi si rahisi wadau. Tuendelee kuombeana. Tuendelee kuombeana mazuri, tuendelee kupush. Unajua ukiwa na advice, ukicomment, imagine advice yako yenye umeadvice hapo chini, lazima nitaisoma na lazima tu nitaishughulikia. So wadau, tuendelee kuombeana sana. Si rahisi. Ni hard. Hii kazi yenyewe nilikuwa naonanga by the way, before nianze kufanya na Brighton, unajua nilikuwa fan wa Brighton. Unajua ni wachache sana najua hiyo. Lakini nilikuwa naonanga tu ni kazi rahisi, namuona tu kwa screen naona ah, huyu jamaa yenyewe, huyu jamaa hakuna kitu. Hakuna. Kutoka time nianza kufanya na ndio nilijua yenyewe ni hard.
So wadau, tuendelee kuombeana. Mimi sina mambo mingi ya kuongea. Nikuja tu hapa na kamshene kidogo. Hivyo tu, sina mambo mengi manze. Tuendelee kuombeana tu. Hivyo tu ndivyo naweza waambia. Nawapenda sana.